Wanasema dalili ya mvua siku zote huwa ni mawingu ambayo huwa yanatanda katika anga ambalo unakuwa umekaa kwa wakati husika. Ngurumo huja baadaye, lakini mawingu yakishaanza kuonekana hudhihirisha huenda kuna mvua ikanyesha. Siku zote wanasema siku zote mwenye heri bwana, baraka humjia kwa upande wake. Ni kitu ambacho ni kikubwa na si cha kubeza hata kidogo. Kikubwa ni kusubiri na kuwa na subra kubwa sana. Sasa ukiona mapicha picha na malocation makali zaidi kwa msanii wa muziki wa kizazi kipya, ujue pia kuna matarajio ya kazi mpya ambayo inaweza ikaingia mjini muda si mrefu. Harmonize Konde Boy Bakhresa, CEO wa Konde Music Worldwide mwenyewe amekuwa moja kati ya watu ambao wametudhihirishia hivyo. Ni kama mwaka huu hataki watu wapumzike kabisa, hataki watu wapumue, hataki watu wapate nafasi ya kuhema. Huku akiendelea kutukanwa na kubezwa na baadhi ya watu, yeye anaendelea kufanya kazi na kuwaonyesha watu kwamba kweli alichokiimba likimaanisha kwamba huu mwaka ni wa kwake. Sasa Harmonize ametangaza ujio wa mzigo mwingine mpya, hajataka kuwapa nafasi kabisa haters wake, na hii ni surprise kubwa ambayo inatoka muda si mrefu kwa mashabiki zake na wale wafuasi wa Konde Music Worldwide, wakae mkao wa kula wakisubiria project mpya kutoka kwa Harmonize. Unajua ni project gani hiyo na inatoka lini? Ungana nami sambamba ili uweze kufahamishwa ni kitu gani ambacho kinakuja kwa upande wa Harmonize na anakuja nacho kwa wakati gani na kwa nini ameamua kuja na project hii wakati huu wa sasa. Ni mambo mengi kama hayo na kujulisha hapa hapa. Ungana nami kwa kufuata hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Nasi tutakuwa nawe sambamba popote pale ulipo, maana kauli mbiu yetu ni kuwa nawe sehemu yoyote ile na kukujulisha habari zote za burudani, matukio na updates mbalimbali ambazo zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kupata habari zote hizo nilizokujulisha. Sasa bwana, leo kuna mapicha kibao ambayo yanaonekana katika mitandao ya kijamii. Kwanza tuanze na videos ambazo amezishare Harmonize akionyesha show yake ilivyofanikiwa zaidi katika ile nchi ya Uturuki ambako alienda kufanya show mwishoni mwa weekend iliyopita. Kaonyesha videos hizo na kila mmoja nadhani amekuwa ameziona. Lakini pia kingine ni picha zinazoonyesha Konde Gang Family wakikagua kazi ambayo inaonekana kabisa imetoka kufanyika muda si mrefu, na hiyo kazi ni video ya kioo ambayo imetangazwa kutoka muda wowote kuanzia sasa. Na Harmonize anasema hataki kuwapa watu nafasi ya kupoa, hataki kuwapa watu nafasi ya kusubiri, ni kuwapa kitu juu ya kitu. Sasa kumradhi, namaanisha video ya Deka, so kioo, kumradhi. Ni video ya Deka ambayo inaweza ikatoka muda wowote. Wow, ni uye radhi sana, kioo ilishatoka muda mrefu. Ni video ya Deka ambayo ni project yake mpya Harmonize saizi akiwa amewashirikisha Mabantu. Inaitwa Deka, na humo ndani ni kama dedication kabisa kwa Kajala ile, kwa sababu kilichoandikwa mle ndani kinamuhusu Kajala moja kwa moja. Sasa na ndio maana nasema kuna surprise kubwa ambayo inaweza ikatoka muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu ndani ya hiyo video watu wanahusika, watu wa karibu wanasema huenda Kajala amehusishwa kwenye hiyo video. Yeye anaweza akawa video vixen mbali na kuwa manager wa Konde Music Worldwide, lakini pia wanasema kuna uwezekano ndani ya video akaa pia, kwa sababu ameonekana na picha nyingi wakiwa location pamoja na Harmonize, lakini pia na crew nzima ya Konde Music Worldwide. Ni kwa sababu kuna moja ya picha ambayo imeenea sana katika mitandao ya kijamii, namuona Harmonize akikagua picha na videos zilivyoenda, lakini nimemuona moja kati ya manager wake, ni content manager wa pale Konde Music Worldwide ambaye pia ni family Sam Chaupole, lakini pia nimeona na washikaji wengine ambao wamemzunguka wakiwa hapo pamoja na yeye moja kwa moja ikagua kitu. Lakini kwenye caption ya video na picha ambazo zimepostiwa katika page ya fan page ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, imeandikwa ni Deka video, na ukiangalia ni mazingira ya location ambayo kiuhalisia yanaonyesha nguo fulani vya amazing na mwamba amekaa chini kabisa, na tunajuaga moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Director alishoot baadhi ya nyimbo ama baadhi ya kazi na Harmonize, anasema Harmonize ni mtu ambaye anapokea ushauri na, lakini pia ni mtu ambaye anakubali ushauri kutoka kwa director, na pia ni mtu ambaye anatengeneza ideas ya namna gani video ikae, tupige vipi, tushoot vipi. So ni mtu ambaye anasema ni rahisi zaidi kufanya naye kazi kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye anatoa suggestions, na lakini pia zikipingwa huwalazimishi zile suggestions zake ndio ziweze kutumika, isipokuwa huwa anahakikisha tu kwamba mambo yanaenda sawa na watu wanashirikiana kinoma noma. Sasa ukiangalia Harmonize ameachia video ya Kioo akiwa na Angela hivi karibuni, ambayo ilipata matatizo ya hapa kati kwamba tayari imeshaondolewa katika ukurasa wake wa YouTube ambao ni ukurasa wa Angela, na waliokuwa wameclaim ilikuwa ni copyright claim kutoka kwenye kampuni ya Mr Eazi ambaye huyu pia ni msanii mkubwa tu Afrika, na ina deal, hiyo kampuni ina deal na wasanii tofauti tofauti barani Afrika, kwa hapa Tanzania akiwemo Nandy, ndio walikuwa wameclaim. Sasa kuweka wazi baadaye kurudi kutueleza kwamba ni kitu gani ambacho kilisababisha hao watu wakaiondoa video hiyo katika ukurasa wa Angela wa YouTube. YouTube walivyo wao, mtu ukipokea ama ukipewa malalamiko ya namna yoyote ile kuhusiana na kazi yako, basi wao wanaiondoa ili kupisha nyie mweze kuzungumza na video hiyo kurudi. Kama mtalipishana pesa, kama mtazungumza basi myamalize, lakini huwa haipotezi wale viewers wake, bado video inabaki vile vile, ina maana itakaporudi itarudi na viewers wake wale wale. Sasa Chopa alituambia kwamba ameiacha hiyo kazi katika ile kitengo cha mtandao ambacho kina deal na mambo yote yanayohusiana na mitandao kwa pale Konde Music Worldwide. Huku Harmonize kashuka Uturuki juzi tu na kweli ameshaanza kuonekana location, tayari ameshaanza kushoot video ya Deka. Huku pia watu wengine wanasema zile pictures na videos baadhi ambazo zinamuonyesha Kajala akiwa maeneo kama mbuga za wanyama akienjoy na kufurahia vacation pale, anasema kuna uwezekano ukawa pia na sehemu ya video ilikuwa imechukuliwa ambayo inaweza ikaonekana katika hii video ya wimbo wake mpya Harmonize wa Deka ambao unaendelea kufanya vizuri huko mtaani. Watoto wa kike wengi nimeona ni kama ndo wameuchangamkia zaidi huu wimbo kwa sababu ndio wanaosisitizwa kudeka zaidi ili waendelee kutunyoosha watoto wa kiume na stuff kama hizo, kitu ambacho kiuhalisia kimezua mtafaruku zaidi katika mitandao ya kijamii, maana watoto wengi wa kiume wamekuwa wakiitetea hiyo nyimbo. So far Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ni hard worker, hiyo iko wazi, kila mmoja anafahamu, lakini pia amehusishwa zaidi na matusi ya Bob Junior ambaye amekuwa akimpondea sana, na amesema alishaenda Mtwara kakutana na watu muhimu wote, so lazima mkalishe tembo, na kila kukicha anaposti kwamba ameshampiga chini tembo kaanguka, na pamoja na kibibi yake ambaye wengi wamehusisha kwamba kibibi anayemuita basi ni Kajala Frida ambaye anaishi naye kwa sasa ama ambaye amemrudia kwa sasa, akiwa ni moja kati ya watu ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano kabla ya kurudiana tena. So Harmonize hataki kupoa wala hataki kuboa. Mashabiki zake jiandaeni kupokea video ya Deka siku yoyote na muda wowote atakuja kuannounce. Hii ni Hatua TV with you everywhere.